Hazikufikia kiwango tulichokuwa tunatakiwa tukifikie. Kwa hiyo tuliondolewa site. Katika kuziondoa site, waliokuwa wanahusika na mradi wa shule wakawa wako interested na zile tofali. Kwa hiyo tukawapa kwa maana ya kuziondoke eneo la site. Kwa hiyo hazikuwa zinastahili kuendelea kutumika kwa mradi huu. Kwa hiyo zilikuwa rejected tukaziondoa.
Umekabidhiwa site mwezi wa ngapi? August. Mwezi wa ngapi ukapewa down payment?
Mwezi wa 11.
Okay. Certificate za exemption umekabidhiwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 11 pia nimepata tarehe 4.
Mwezi wa 11. Tarehe 4 umepewa also exemption certificate zako, si ndio? Expecting kwamba ili mradi usisimame, you go, umepata your down payment, umekuwa facilitated kupata certificate za exemption mapema ili usipate shida ya kufanya kazi, sawa? Na wewe mwenyewe unakiri kwamba you have underperformed, si ndio brother? Si ndio? Sasa mi nataka kusema mambo yafuatayo. Watu wa Sumukuvu, si mko hapa? Tumejenga, serikali ina invest kwenye mradi wa Sumukuvu zaidi ya bilioni 75. Sawa? Lazima mradi huu una component mbili, una grant na una mkopo. Umenielewa? Lakini na sisi design ya miradi yote ya kilimo ni kwamba tunapochukua mkopo ni lazima mradi urudishe gharama ile ya mkopo. Sasa maagizo yangu ni yafuatayo. Watu wa Sumukuvu, nendeni mfate utaratibu wa contract, mterminate contract ya huyu bwana. Sijui tumeelewana? Na in a very short period of time tafuteni mkandarasi atakaye take over hii shughuli ya hapa. Na nataka mnifanyie evaluation wakandarasi wote waliokabidhiwa miradi ya Sumukuvu above, mbali na kuangalia kwamba wamefikia kiwango tulichotarajia, also lazima muevaluate value for money. Kwa hiyo fanyeni mchakato wa kufanya naye termination ya contract. Evaluate kazi aliyoifanya, kama kuna madeni kwa wananchi, kama ana haki yake kwetu, sawa? Kama anatudai chochote, mkitathmini kabla ya kumlipa, hakikisheni wananchi wa eneo hili waliofanya kazi wamelipwa haki zao. Mmenielewa kesi? Na kama tunamdai, mumdai ili aweze kutulipa. Sijui tumeelewana? Send a clear message kwa watu wote wanaofanya kazi kwenye haya maghala na mradi huu wote kwamba we mean business, tumewekeza fedha, tunatarajia value for money, tunatarajia efficiency. Sijui tumeelewana kesi?